Welcome back to Flashlight Online TV show. And today I have a guest, and we also have my co-hosts. And I want to introduce them. I want them to introduce themselves, and right away we start. So welcome. Introduce yourself, tell your people the names and where you come from.
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah, my name is Joseph Mulinge, Baba Manu, aka Serikali. Kwetu ni Karaba, Mwea Ward.
Karibu.
Hello guys, Benson Mtiso, Bank Exotic.
Thank you. Haya, leo tunaongelelea story ya voter registration. IEBC has already started the drive and it is starting. It is started actually on 2nd of October and it's ending. It started on 4th of October, ending on 2nd of November. And if you look at the whole country, everyone is trying to, or every leader, the IEBC and everyone is trying to see that voter registration is actually being conducted in the most effective way. So leo kidogo kabla tuangazie mambo ya registration ya voters, of which they are looking, the target is the youth, mwenye ametoka high school, mwenye ametoka college, or someone who has not yet registered. That is the drive. Sure. And then tukiangalia Embu County in 2017 elections, the registered voters in Mbeere South were 72,142 and 43, sorry. And looking at Mbeere North, they had registered voters of 51,009 votes. Checking on Runyenjes, Runyenjes had 86,977. And then Manyatta, of course, which is has been the leading in number in terms of numbers, it had 99,339. So tukiangalia hii county kama county yetu, tunaona voters bado hawaja register. Population ya Embu County ni kubwa kuliko vile those guys who are registered. And we want to see how guys can register, vile tunaweza fanya, tunaweza sukuma hii kitu watu waweze kuregister, kwa sababu ni muhimu sana for guys to register so that they make a decision that they will never regret in the next 5 years to come. So checking on Mbeere South as a constituency in 2017, we had Mwea Ward. Mwea Ward ilikuwa na 16,826. And then kuna pia Makima. Makima ilikuwa na 10,623. And then tukiangalia Mbeti South ilikuwa na 17,777. Then kuna Mavuria that had 19,025 votes. Finally, Kiambere had 7,894 votes. So tukiangalia Mbeere South kama constituency, tunaona Mavuria was the leading last general elections.
That's true.
And then tunaangalia pia tunaona Mbeti South, that other side, pia ilikuwa the second, had 17,000 voters registered. Alafu ikafuatiliwa na Mwea that had 16,000. So Mavuria na Mwea wanakimbizana na pia Mbeti South wako hapo wakikimbizana. So this time round tunataka youths na everyone aweze kuregister, but ukifuatilia BVR kits zenye zimepeanwa per ward ni very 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 small in number. I don't know if you think, kwa sababu kila ward inapewa 3 BVR kits to do the registration. And if you look at Mwea itself and other nini wards ziko kubwa. Do you think the 3 BVR kits are enough to do the drive?
Yeah, it can be enough. Inategemea the way we are mobilizing our youth to go to register.
Yes.
As far as you are youth of 18 years, you need to register.
Yeah.
Kwa vile kama una registration voter card, wewe utakuwa unaweza jihamasisha kwenda kuchagua ule kiongozi ambaye unataka apate kukuongoza katika uchaguzi ambao unakuja.
Kweli.
So the best thing what I can say to the youth, tokeni, hata kama itakuwa sijui ni Kategi, sijui ni Makutano, sijui ni where, you know where you are supposed to register.
Yeah. Yes.
Go and register. Ndio ukuwe na weapon Ya kuchagua ule kiongozi ambaye anaweza kukuongoza, uongozi ambaye inakuja.
Sure.
Bila kibali ya registration card, you are huwezi kuwa ati unaingilia katika uongozi na utapiga kelele pale, una kadi, una nini, unasema sijui nataka huu, sijui nataka Mbeli, sijui nataka Carlos, sijui nataka Mutinda.
Na upige kelele pale. Na una
You cannot do that. So the best thing, enda uchukue kura, uende ujiandikishe, ndio upate kuwa na weapon ya kuchagua.
Yeah. Yes. Hizo BVR kits, are they enough?
They are more than enough because last time I think even there were more, but turnout ilikuwa very small because it's upon us and our leaders, church leaders, administrative leaders, to encourage our people to take the votes.
Yeah, sure. Very poor.
Because it doesn't make sense Malekini wapatiwe BVR, Makutano BVR, Gategi BVR, Karaba BVR, but hao watu wanashinda pale idle the whole day. Afadhali hao watu waambiwe Wednesday tuko Malekini. Alafu kila mzazi a make sure mtoto wangu alimaliza shule, ako na ID, hii siku namwachilia aende akachukue BVR. Chief, assistant chief, wazee wa nyumba kumi, kama uko na ndugu yako ako ushago, make sure umepiga simu. Make the follow up, umechukua kura. So the BVR cases are more than enough because that's the bargaining factor vile Carlos amesema.
Yes.
You can't keep on saying, yeah, ona kwa huku itu kwa hiyo tongo imuseo na kundu kuna akula.
Sure.
Then hakuna kitu wa happening kama unapata a certain village ama a certain community, there are more than 500 people, but only 200 of them qualify to vote. Hao wengine hawakuchukua kura, wengine wanasemanga hata tukichukua kura it doesn't change anything. Hiyo ignorance hiyo ndio inarudishanga watu nyuma. My other point yenye ningetaka sana kuadd muno muno twekala Ilovi,
Sure.
andu mamwe ala twekala Ilovi na mama kima sienze ikula mutonge musi, cause kama kuna watu complain sana ni hao wanakaanga town.
Ye na
Ona musiko malelu, ona. Unasahau ulipigia kura nani? Mike Sonko. Ama ulipigia kura nani? Peter Kenneth. Nyumbani pengine hiyo kura yako ndio inge make difference. Juu unasikianga hawa watu waliachana na 1,000 ama 2,000. Hiyo 1,000 kila boma ya watoto wote wenye wako nje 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 wakarudisha kura nyumbani, tutakuwa na good bargaining factor. Yeah, as in bargaining power. Tutabargain vizuri na
Lakini pia kuna shida moja yenye naona, communication. Sijui kama watu wanajua, kwa sababu watu wanashtukia, watu wako Malikini, watu wako pande ya Gategi, yani mnashtukia. Do you think IEBC iko na proper systems za
hiyo ni shida na our leaders, because I can only blame our leaders because hao ndio wanastahili kuwa briefed, and I'm sure maybe they are briefed.
They are briefed.
Watu kama akina Mwaluko, Elizabeth Kevai, they are all briefed. Chief, hao ndio wanastahili kuandika memo na wanaambia watu wao down protocols. Muthenya muna twi musingini, koguo andu othe ma musingini suo suo na maikathi kinala moke mose kula.
They should go and register.
You see, it's about, there's one thing I like about Central, maibu wangu inakosa kula. Afadhali hiyo siku wakose kupeleka majani factory ama maziwa kwa dairy, hiyo siku wachukue kura, because kura ndio weapon.
Yes. What do you think? Hiyo communication.
The communication should be done by the leaders and the church leaders. Even me, I should also
Yes.
Yeah,
communicate. That's why I'm ndio naambia wanarika watoke waende wachukue kura.
Sure.
Na hivi karibuni kabla hiyo kufungwa kwa uchaguzi, fourth, I have to come to the ground.
Yeah. Fourth. Yes.
Nipeleke vijana wale ambaye najua wana kura wao wa register. Alafu there's another claim whereby if you want to change the kura, unataka kubadilisha maybe
Yes. Unataka kutoka Nairobi vile amesema.
Nairobi upeleke nyumbani. Kuna mashini hapo inasemekana you cannot change, you have to go to Kiritiri.
Sure.
What I'm asking our leaders, akina Nzangi, akina Mwaluko, they should follow up with the IEBC. Ndio hiyo mashini iletwe, kwa vile huwezi ambia mtu wa Malikini achukue pikipiki aende
exactly.
Aende mpaka Kiritiri just because of
Kiritiri akabadilishe. If not so of the
Yeah.
kuchukua kura.
kuchukua kura, it will be very hard. So the best thing, waongee na watu wa IEBC. Hiyo kiti ambaye ni ya kubadilisha kura ikuwe katika within, whereby you can change your vote from one place to another.
Yes. Another.
That's what I can tell them. But that one should be done by our leaders.
Yes.
Yes.
Our leaders, if you look at other constituencies, kuna mabana wanatengeneza. Mtu anasema anatoka seme Nairobi, Mabatini Ward, and then MCA Mabatini Ward 2022 anajiweka hapo na ile ile chama yake yenye anataka, na anaeleza watu voter registration ni from 4th of October to 2nd of November.
Honorable so and so, yeah.
Lakini sijaona hiyo ikifanyika pande ya Mwea, Mavuria, pande hiyo. What is the issue? What is the problem?
No, I think today morning nimeona poster zime circulate kwa forum.
In our forum, the Mwema.
Yeah, in our Mwema forums, Mwema Journal, State, and even Mwema Development Forum.
Yes.
This MCA, the aspirant,
Yes.
Sami Wambua, ameweka hiyo poster yake, anataka kiti 2022, but the main anahimiza watu wachukue kura.
Yes. Yeah. Message ni ku funds ni no, sorry, IEBC election drive.
Yeah, because sincerely speaking, Mwaluko ako na wafuasi wake.
Yes.
All aspirants, Zaka ako na wafuasi wake, Sami ako na wafuasi wake.
Wako Zaka akona wake, Sami akona wake.
Kuna mtu atasikia hawa watu sana, wacha niende nikachukue kura, kama kura yangu ndio itasaidia wewe kuingia, wacha niende na familia yangu. If you are a little bit influent guy in your community, take that opportunity.
Yes. Na
Vile Carlos amesema, in the next near future I'll go home for like 2 weeks or to make sure kuna kijana najua atachukua kura.
Yes.
They love to take that vote.
Na yeah.
Those aspirants wasikuwa wanaandika kwa mtandao.
Yeah.
Let them go to the ground.
Aha. Watoe hii bana, print out, peleka kwa kila soko.
Watoe alafu waende nyumbani huko wao wahamasishe vijana kwa vile wao ndio wanataka kazi.
Yes.
Although hata sisi tunataka ukue kiongozi wetu, wacha nisitumie that word ati ndio wanataka kazi.
Sure. Ehe.
But the thing is, kwa ajili tunataka uongozi mwema, na bila kuwa na hiyo kibali ya kura, hiyo kitambulisho ya kura, you cannot vote.
Ehe.
So the best thing, our aspirants waende ground, aidha mahali kama makutano, mahali kuna ndio wahamasishe hata wao vijana, ndio vijana wakuwe na kura.
Uwezi.
Alafu kuna wale wanasema sitachukua kura, wao sijui natafutia mtu kazi.
Yes. Mm.
I can call you, sijui nitakuita nani. Wacha nisikuite kumbafu.
Agege.
Wacha nisikuite gege. Wacha nisikuite hiyo gege. The best thing, enda uchukue kura. Kwa ajili hii kura ndio inabadilisha uongozi.
Ehe.
That's what I can hamasisha vijana ndio
Angalia sitakuwa imestop, eh.
Ehe.
wafanye kwenda kuchukua kura.
Uangalie ile sitakuwa imestop.
Haina issue. Ehe.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Alafu ukiangalia national government, watu kama kina Ruto washajitokeza, wanatembea. Unyanyuki jana alikuwa Nanyuki, juzi unasikia ako Nakuru, mara ameenda wapi. Ukiangalia pande hii ingine ya baba, pia hao wameamua kuzunguka. Na tukienda pale chini, hatuoni our aspiring aspirants wakifanya hii maneno. Shida inaweza kuwa ni nini?
Hiyo sitajibu unless sasa uulize the aspirants that question.
Ehe.
That one I cannot answer. Only the aspirant who can answer that question.
Hawajaanza hii process, ni kama wanaogopa ama ni nini?
No. Hii naweza kupatia clue hata kama sijui.
Me, I cannot answer that. Labda huyu akupe.
Naweza kupatia clue.
Eh.
Wanaogopa, wanaogopa. Unajua the more unazunguka the more unatoanishwa hii pesa.
Oh, you have to fund the
Okay.
Ukionekana Riakanau,
campaign.
Eh.
pesa inatoka.
So wanangoja wa kwanza aanze.
Okay.
Hata siku ngoja wa kwanza aanze.
Eh.
Campaign is one of, yeah, it's a very expensive affair.
You have to fund the campaign. You have to have money. Yeah, it's true.
Yeah.
Very expensive affair.
Uh-huh.
So most of these maybe wanasema hiyo ni kazi ya IEBC, watafanya hiyo kazi.
Mhm.
But not forgetting hapa mahali umeenda umekalisha vijana pale mtoni Riakanau wakifuga samaki, umeongea na wao, pengine hapo umetoka na kura 20.
Mhm. Mm.
Hiyo tu kuwahimizisha, kuhamasisha, umeongea na wao, umewaambia chukueni kura, fanyeni hivi.
Mhm.
Kuna mwenye ata like your policies.
Mhm.
You see?
Mm.
So my urge is let all leaders, aspirants wote watoke.
Mhm.
Kama wewe you are big brother na uko Nairobi na uko Mombasa, Kitui, wapi, uko huko nyumbani bado Mwea, make sure ule mwenye amemaliza shule kwa neighborhood, because tunajuana sisi wote.
Mm.
Najua Njogoo Mutava amemaliza form 4 na anastahili kuwa kona na ID, so to make sure, ni make sure ni wajibu wangu ni make sure huyu kijana
Mhm. Yes. ID. Mhm.
Umhamasishe.
Mm.
ni wosa kula ngania wa ngania na TF form 4.
Yes. Mm.
Hao watoto wote tuka make sure wamechukua kura, kazi itakuwa rahisi hata kwa leaders.
Mm. Kuna yule kijana ama mzee ako pale kwa Riverbank. Kazi yake ni nyanya na hiyo vitu zote. Huyu jamaa ukienda umwambie aende achukue kura sijui kwa mahali fulani, aache kazi yake, ataona unamwestia time.
Tilia ama
Unaona? Do you know the reason? Kwa sababu anaona tunachagua viongozi hatusaidiki. Do you think akichukua hii kura atasaidika?
Atasaidika because
Looking at history pale nyuma.
you can't keep on blaming all women because one of your exes messed you up.
Mhm.
Ama ati all men are dogs because kuna mmoja alikutesa ama alikufanya vibaya.
Ama alikubuli.
Ehe.
The current leader sio mwenye atakuja na 'cause we can't say Kivanga no ekie ũla Musakwa wekie, Musakwa ekie ũla Mwaluko uketieka.
Weki.
Wekie.
People are different. It's up to you now, hii akili zako zote ukae chini uone iya nangania niwokia atwibasia na atwika undu atwikie huyo mtu hata akirudi tena, unless you are very stupid, ndio unaweza fikiria tena kumrudisha. Unaona? So kura yako ndio itaamua. Kura yako ndio itaamua. Ethwa we wa Kinala along the river na unaona manana maitu mathoa naini kwitha malelo maitu mathuku. Our aspirants, kuna mwenye pengine anaongelea sana mambo ya watu wa mtoni, sema hii kura yangu ndio itaingiza fulani fulani. Unaona? Sema hii kura yangu ndio itaingiza fulani fulani, sababu kwa manifesto yake ametupatia kipaumbele. So ndukakwe ngo. The other thing I can urge leaders, muno muno the administrative leaders and IEBC, andu asu makinala okwe methaa me busy, wanakuanga very busy. It's true. Hizi BVR kits siku moja tu sitwaovayo usini ethe kwa mwasa kana vaya mitini ya kana u nundu atei na andu ama usini juu pe kibeti kikuona by then anoeka ngasemba ba in the next 30 minutes nichukue hii kura kuliko nilipe pikipiki nipeleke mpaka Wango ama nipeleke mpaka Karaba ama nipeleke mpaka Kilema Malekini market. Hapa nitachukua na nirudi kazini niendelee na kibarua yangu. Unaona? So let them bring these services very closer to the people because population kubwa, sikiza,
But nitakuwa ngumu. Itakuwa ngumu juu BVR kits ni tatu.
haina shida, zikapangwa vizuri. Tuko na how many days? Almost a month, right?
Yeah, a month,
Yeah, that's enough time. Umunthi une atwa kaseveni tuo usini baya Kinala muthenya ucio ungi thi Kasioni paya usini.
Kakindu.
Kasioni hu.
Unaona? Let us cause population mbingi ya andu mamwea thitila maendaa museleni matuko mathea usini Kinala tuo. So population mingi hupatikana pale sababu unaendanga kwa maboma mingi mchana hakuna watu ama mumeva meusini.
Memo ndani.
Unaona? So pelekea watu hizi services pale. Don't just assume wataenda market.
That is, na ni rahisi bado, ni rahisi, inawezekana.
Ni rahisi sana, ni rahisi juu hizi vitu ni mobile.
Ni mobile, it's a mobile thing.
Hizi vitu ni mobile.
Ni sure.
Unapeleka huko. Na hiyo that one should be done by the leaders.
Exactly.
Influence of the leaders.
Yes, yes, sure.
Kama ni Mwaluko anajua watu wake wako Kinara.
Yes.
Kama ni aspirant, ni Nzangi, si Nzangi, ni Zakaria, ni what do you call it, the guy, the
Ako anaingia mashinani.
Sami Wambua.
Wambua, all of them, call Mwangi, there are so many.
Wambua,
There's so many.
Wako wengi.
Wanahamasisha hao vijana hao wako na hiyo IEBC. Wanawaambia leo hii vitu pelekeni huko Kinara, mchukulishe watu nini? Kura.
Kura.
That one is another way of securing the votes.
But the problem ni kuna ile guideline imesetiwa na IEBC. So wameambiwa leo enda hapa, kesho.
No, no, no.
Sasa exactly.
We make the law and we break the law. We make the law and we break the law. What I mean, kama wameambiwa waende Kasioni na
And you know,
Yes.
Kasioni hakuna watu, siwapeleke huko kwa Kinara tu,
Yes.
exactly.
kwa vile watu wale wako huko, wale watu wa Kasioni.
Wako huko busy. 'Cause I remember the first day watu hawakuregister.
Yeah.
Ukaa hapo the whole day, nothing
Why do you stay
Unajua
happens.
there?
IEBC wako Nairobi. Hizi mambo wanapangia kwa ofisi.
Yes.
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 Sisi wenye tuko ground tunajua vile hii kitu inastahili kuroll.
You control.
Yes.
You control. You control that thing.
Unaelewa? Nitwisi wa kenu wa katatu. Manana maingi mese wala maenda athika. Kou andu aingi metha ba usini kwangania kwa Kasiema baya. Kou BVR ino pandu ba yikale Malekini soko mana.
Itwa bau. Etele mundu.
Itwawe pa. The same with Mbondoni.
So
The same with, because hakuna kitu very powerful as a vote. Vote ndio itatuokoa kama Mwema family. Hiyo governor atakuja ama aspirant ama umwambie tuko 30, 35,000 reach of votes. We want this and this and this. Ukiingia tunataka CS wawili watoke Mwema, tunataka hiyo ndio itatusaidia.
Another thing I can add about him, what he has said.
Mm.
Katika ugawanyi wa rasilimali ya nchi, haigawiwangi hiyo wingi ya watu.
Mm. Aha.
Wanaangalianga wingi wa kura.
Kura
So if you want to be a negotiator in the government,
in any government.
Yes.
you have to have a big number of registration.
A big number ya watu wana But there's another challenge.
So people should register.
Our youths hawana ID cards. Saa hii kuna sensitization, a lot of movement na issues to do with registration ya ID.
But wacha nikutoe hapo. I think ni kama niliona juzi, I'm a friend of mine who does with the ID called Dash. Niliona amepost kitu kwamba ID zinafanya nini?
Yes, yeah, yes.
Zina processing.
Zinafanya registration. Let the people also go and register.
Yes. But you know issue ni ID we
Oh, sinakaa.
Inakaa.
uwa ukiapply leo, my friend, hata miezi 5
Sasa hiyo nayo ni katika uongozi, administrator na the elected leaders to follow from the wale watu ambaye wanapeana vitambulisho ndio walete katika mashinani. That's what it is.
Nikichangia kwa hiyo, it's only the word impossible is found in a fool's dictionary. The word impossible. If at all I mean well for my people, right? I'm a powerful leader. I need to make sure kura zenye ID zenye zimeapplywa kwangu na follow up mpaka kwa the national offices. Nasema I want these because hao watu wanastahili kuchukua votes. Unaona? It will be very possible, very much possible. It's only that our leaders wanakuanga reluctant, wanasema hiyo ni department ya immigration ama ni department ya do the follow ups. That's why unaonanga kwa other constituencies maendeleo iko. Kwa nini? Because kuna leaders who follow up.
Yeah.
Kera, they are doing this road. Why are they, mbona wamedelay? Nikishinda kwa ofisi yako nikikubanga akili, these things will roll. Unaona? Ah, nani amekuwa nuisance sana, hebu shughulikie nini yake. You see? So don't just assume ciana ni cia apply kibande na isi aiwe ni kibande yuko unu mo betu kwa the. Hiyo ndio inaturudisha nyuma. Our leaders should watoke from comfort zones.
So the incumbent, unasema incumbent leaders.
Anaenda Karaba. Exactly, aende Karaba aone hapa ni watu 500 wameapply na yeah, where are the IDs?
Yes. Where are the IDs? What is happening? As a leader, you ask,
Waulize, waambiwe ziko Embu ama ziko Nairobi, zinakuwa processed.
Why is this delaying?
By the way, let me tell you one thing. I nishawaipoteza ID. It never took me 3 days to get a new ID. Nilienda nikashinda tu hapo kwa head office. Within 3 days I had my ID. So it's up to our leaders tu ndio wana need tu ku follow up these things haraka sana, cause unajua ni benefit kwako. Unaona? Tena huyu mtoto atafurahi umekimbizana na ID yake ameipata haraka. Unajua I do remember there's this guy alikuwa ingie National Youth. Tulikuwa tumepata some, but alikosa kuingia. Kwa nini? Juu alikosa ID. Hiyo tu peke yake ndio ilifanya kijana akose kuingia. Sasa juu atakaa nje mwaka mzima because of kukosa ID. You see? Juu alikuwa ndio amemaliza shule immediately na kila kitu alikuwa amequalify. But juu ya kukosa ID akakosa good certificate of conduct.
Like that.
ID huwa inafungia a lot of opportunities.
Kuna youth, sure. Kuna youths ambao wanasema ukimwambia ende aregister, anakwambia kwanza lazima huyo leader mwenye ana aspire ama kiongozi akuje kwanza anione kitu ndio niende ni register.
Now
Utapea huyo youth kama huyo utamwambia aje?
Huyo ni mtu amepotokwa na akili kwa ajili the leadership begins with you.
But ajui yeye anataka hii, asiposhika hii.
No,
That's why we need to sensitize these guys.
ndio nawaambia sasa. That's why I'm telling them. Wale wanasema namna hiyo wamepotokwa.
Ehe. Ehe.
The best thing, the leadership starts from you. So the best thing, enda uregister.
Yes. Ehe.
Usiseme ati naenda kuregister, sijui niandike, sijui bendi kasi, sijui niandike huu kasi, sijui nifanye nini.
Yes. Ehe.
Hiyo ni kukosa kutumia akili mzuri. So the best thing, go and register. Have a weapon.
Yes.
All I can say about that is lack of wisdom, eh?
That's the thing.
Juu wengine wanaonanga we are doing this to kupatia watu kazi na watusaidii. But anyway, sometimes I would blame these guys because our leaders wamekuwa waongo. Mundu uyo kaka mukenga, when you elect me I'll do this, I'll make this road, but after 5 years huyu mtu hajafanya anything. So with the time people start losing hope in voting. You see? That's why right now tunastahili kutafuta leader mwenye ana uongo. Juu tunajua you can't just change a character overnight.
No, yeah.
Very hard. Character to change is very hard. We should now go to the ground. Oba uno oba mo ngania no mwe ano kwekona aika. Ngania no ampromise ye akoko msupport aoka.
Lakini la kula ni kutuma uchange that thing.
Exactly. Uchange that thing wasi na ngania ni watu athie kina na eka.
Uchange mundu usu.
Ngania watu athie kina na eka.
Tumusakwe kalule musakwa.
Tusakwa tumusakwa kana tule musakwa.
But kiu cho kiutuma hii youths wakose ku register.
That's why we should talk to the youths.
To register.
It's upon us watu wote wa the elites, the elites.
Ili leader.
Hii mambo hata si ya kuachia leaders, cause hii leaders sisi hatuigen sisi wabongo. Hao ndio waongo zaidi.
Yes.
So anything they tell people who are aka minadhi. You know, but wewe mwenye uko in touch with the ground, ana kama msema kono mama na paiki ndo matava yao kamaeka. Watakusikiza zaidi na hao wamama wenye wanakuonanga mnasaidiana mambo ni twarambe twa skulu ni chao ni chao. Those people, they listen to you much better than the leaders. You understand? So it's up to you, Devi, Carlos, mimi, wale wengine wote, Priscilla, Esi, mwenuka kwenu itando ala mwiwa na meitwenda ke na ke na ke na ke na ke.
No kwatia.
Yes.
Because there is nothing good like leaving a positive impact where you go. You see?
Sure.
My candidate anaweza akakosa kupita, but niliempower watu wangu na a lot of knowledge. Yeah? Na hakuna kitu mzuri kama when you believe in someone. You'll never let that person go. Kufuata ideology ya that person. So it's up to us, sana sana sisi, the elites. Go sit down with your guys, nena amo, nĩ kĩvalani, nĩ kũchonga meũchonga, Nĩ kilabu, metisie kĩla meũnywa, nena amo, make sense in them.
Nĩ kilabu.
Yeah, me anake. In the next 5 years, tukaeka no, no, no. Mwanasiasa ũka vaa aitũnenga 100, ndetũnenga 100 tondũ twĩ Mwea twenda pombo 10 sya kũkũna kĩw'ũ. Na nũkwete tondũ nũkwenda kula sitũ. Atalete. Namwambia tunataka 10 water pumps. So kama unataka kura zetu, usikakuja kutupangisha laini hapa na mia mia. Twenda kĩnana, exactly, twenda power saw sya kũtethya wĩo.
ndoano,
You see, these guys, you know, leaders will give you what you want.
Sure.
If that's why you are seeing Mount Kenya grouping up, coming with a bargaining factor. We want this and because they know you must bargain.
Yes.
You know, but si ule tu mtu akuja akiwaambia, "Hey, mnapiga piga makono," hapana. Hapo mnajikosea.
Mwea, tuko na 16,000 voters registered.
20,
of which tukafanya hii hesabu, kuna wale ambao washatuacha. So nikiangalia hiyo hesabu tumeshuka, tunachezea around 15,000 mahali hapo. Na kuna wenye washaolewa, mtu alishaolewa, maybe alienda county ingine, mwingine alihama.
Amebadilisha kura.
Yes, alibadilisha. So tukiwa na hii 15,000, unaona watu wakiregister vizuri inaweza fika ngapi?
Hii 15,000 ni kidogo.
Ni kidogo, ni kidogo sana. Na haina bargaining power.
Haina bargaining power. So ndio naomba vijana na wazee wale ambayo hawana kura. Waende wa register kura, ndio tukuwe na bargaining power.
Sure.
That's the only the thing.
Sure.
Kwa ajili ugawanji wa rasilimali wa nchi, waangaliangi ukubwa wa eneo, Wanaangaliaga the registered voters.
Landscape.
So the best thing, go and register. That's what I'm telling them.
So unaona itafika ngapi wakiregister?
Mimi ningetaka ikuwe kama 20, 25 ama 30. In Mwea Ward.
Mwea Ward. Makima iko na 10.
Makima hiyo Waamuke, Makima amkeni.
Makima iko chini sana. Yeah.
Yeah, Mr. Nzangi, you can hear.
Yeah, mobilize.
Mr., can you mobilize with akina Ben? You are my guys.
Sure.
You
Hii namba ni kidogo sana.
We need bargaining power.
Mwea.
Mwea.
Yes.
It's very simple. Nĩ syana syikĩte form 4 Mwea last year. Hiyo ni automatically hao ni wako above 18.
Na sie kumusi.
Na si kumusi. Tondũ I'm sure si watoto wadogo wenye walimaliza form 4 last year.
Wako na ID.
Na wenye walikuwa bado waliacha shule lakini wamefika 18 years. You see?
Yes.
Okwa ũtongoi is ũkĩtaa ũmanthwa na strategies.
Yes.
So it's all about nĩnenũka mũsyĩ, nathi vala ve Kĩsung'a, mzee wa nyumba kumi. Nathi Mũsingini namantha Kaveta, senior village elder. Nekala namo. Nathi Malekini namantha Mating'e na, you know, Kuona anake meana.
those guys.
You know, hakuna kitu mzuri kama kudeal na watu from the roots. Na nguluvu sya iveti. Nĩ vaa, nĩ syana syana paa, ila mwĩsĩ sineki, mwana angania, mwana angania. Within a very short time, utakuwa na statistics. Mwea tuko na watoto karibu. Na si mi peke yangu. Let's say mimi ni handle Ngomola, Maale na Riakanau ama na Mingini. Carlos handle Karaba, hivyo hivyo hivyo. Wewe handle Malekini, Musingini, hivyo hivyo. Wale wengine akina Boni wa handle Malekini, hivyo hivyo hivyo. You know? Nĩ kĩndũ we mwene waĩle nĩ kwamba sacrifice. Ũtongoi, it's a process. It's a process. Si kitu ya kuamka tu leo na unapanga.
You have to sacrifice yourself.
You have to sacrifice yourself. Your time, your money, sometimes even ona kĩveti kĩũteta. Ona ndwĩthaa na time sitũ. Not forgetting, you are making the future for your kids. You see? So, it's a process.
Yu ngapi? Unaona itafika ngapi? From 15?
From 15, Kila mtu akiingia kwa ground na kila mtu
ikiwa mzuri.
ahamasishe.
Ahamasishe watu wake. Tukigonga 22, by 2022, me I'm I'm good to go.
Unajua period ni hii mwezi tu.
It can be done.
I've told you an impossible word is only found in In a fool's dictionary.
The Fool's Dictionary. Amesema 22, wewe umesema 20,
22,000.
25, yeah.
25 hapo thousand. Lakini kuna challenge moja. Wakati youth anamaliza form 4 hivi, ameenda Nairobi, Mombasa, Kisumu. Huyu youth hafanyi kazi ati utamwambia sasa teremuka ukapige kura, ukaandikishe kura. The other mistake ni ama challenge ya IEBC, ukiwa Kisumu huwezi register ukuwe voter wa Mwea. You have to go to your constituency, to your ward, mpaka pale ile polling station unapigia kura.
Lakini I think IEBC should do something about that. Ndio kama uko Mombasa, unataka kuregister vote in Mwea, you can do it because this thing is digital.
Yes, you don't have to travel. Sure.
So I don't understand why the IEBC, they are saying you cannot register in Nairobi, then you vote in Mwea. There's a way they can do it also. There's a way.
There's a way.
There's a way.
Is there a way?
No, according to me, very much simple.
Yes.
Niko Mombasa.
Yeah, there's a way.
Siwezi manage kukimbia nyumbani within this one month.
Yes.
Ekano sekula Mombasa chuo. I'm sure IEBC wako na hiyo schedule before 2022 ya transfer of voters. It will happen.
Yeah.
It will happen. So hiyo, you first of all having the voting card, it's everything. Right?
Yeah.
Now from there wasie tondu yune na mindo ni kutransfer.
Yes.
I'll transfer very easy. Very, very easy. But make sure uko na hiyo kura. Uko Mombasa, uko Kitale, uko wapi, uko Marsabit, chukua kura hata kama ni huko. Kutransfer itakuwa rahisi.
Itakuwa rahisi kwako.
Unaona? Kutransfer itakuwa rahisi. Juu saizi tunahimizisha watu, tunahamasisha watu wachukue kwanza hizi kura.
Yes.
Wakati wa kutransfer itakuwa very simple. Aya, mimi niko na brother yangu mwenye anakaa nyumbani amemaliza shule.
So unamaanisha huyo kijana amaliza shule akiwa Nairobi mahali achukue kura hapo, then atakuja kutransfer baadaye.
Exactly. It will be easier.
Kwanza chukue kura.
It will be easier because you first of all have the document.
Kwanza chukue kura.
So jina yako iko kwa IEBC.
Yes.
If worse comes to worse, hata mwenye uko tuko Nairobi, you need to change, you need to put good leaders hata ukiwa huko mahali huko, si ndio?
Iko kwa data.
Maybe hapa kwa MCA, MP, women rep, senator, governor hatutapiga pamoja, but president,
Lakini ya president you can elect. You can
Yeah,
you will make a
elect
unaweza
very good
decision.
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 Yeah.
You see? So first of all, just make sure you have the voting card.
You register.
What are your final words?
My final one to the guys, especially in Mwea and Makima, go and register.
Yes. Sure.
Usiseme ati ni sita register juu sijui naandika Nzangi, sijui naandika Mulinge, sijui naandika Ben ama naandika Wu. So the best thing, go and register. Kwa vile wakati ni chache tu.
Sure. Yes, yeah, you only have 1 month.
So yeah, that's what I can tell you.
By 2nd of November, it will be gone.
Yeah.
Your final remarks.
My final remarks. Anake onthe ma Mwea Makima na Kenya nzima na ibeti cionthe cia Mwea na Makima ni mwisi kula tukomanea miethiani ilavu anake ma ilavu na maivala. The next decision, the next topic tutakuwa tunaongea nawe kama uko na ID
Voters register.
na voters registration ama hiyo notification.
When a voter.
Pauno twekale kekalone tukaisania nyama mutwe mutura, but wena but kama una sijui nini tutakuwa tunaongea, cause wewe ndio utakuwa unatuvuruta nyuma.
Sure.
So make sure you guys take votes. Twekae kwasya malelo maitwe mathuku na ndukuna akula because niwe ndio unaturudisha nyuma 24/7. Ibeti nizi muthukaa namba ile ngalikoni yako ya kosa kula na ukuna kula. Make sure anake atu ilobi na ma big brothers na ma big cousins, we make sure our small brothers, small nephews, nieces wenye wamemaliza shule wako above 18 wamechukua kura, because hiyo tu ndio itatusaidia kubargain what we want.
Sure. Thank you.
Yeah, that's the thing.
Thank you so much, guys.
Yeah.
I am so much happy to see that the youths wanakuwa enlightened.
Yeah.
Waende wachukue hiyo kura ndio waweze kupiga kura kwa mtu ambaye wanaona ataweza kuwasaidia.
That's the thing.
So thank you so much, until we see you in our next episode. See ya.
Cheers.
See you.